Like ilikuwa inaonja like sijai kula kama hiyo. But kuna this day yeye mwenyewe akakujanga nayo wenye alitokanga na huko shughuli zake za usiku, akakujanga akaniamsha, ilikuwa 5. Akaniambia niamke nipike chai, but amekuja na nyama, but tutaikula hiyo time, si hata acha nikule peke yangu venye ameenda, lazima tukule na yeye. Tukiwa kwa hiyo process ya kukula, mimi nikapatana na kidore inakaa ya mtu kwa hiyo nyama. Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia nini? Na nikamwambia na si naona kama ni kidore ya mtu. Akaniuliza kidore ya mtu, unaona kidore ya mtu na wewe umeishi kukura. Sasa hapo venye aliniambia nimeishi kukura nikashindwa aje. He, nikastuka, akaona nimestuka, nikamwambia hii nyama sitakula. Akaniuliza kwa nini hutakula, ndo akakasirika. Akaniambia je, sasa unakataa kukula na umeishi kukula? He, mimi nikastuka. Akanitishia, akaniambia ni lazima ukule na sitoki huku kama hujakula. Tukule iishe na mimi niende kazi zangu nitarudi.
Like how many times ulikuwa umekula hii nyama bila kujua?
Ilikuwa mara mingi juu alikuwa anakuja nayo almost daily akienda.
Na hawa marafiki wake pia wakikuja mlikuwa mnakula?
Wao kwanza, wao wakikuja walikuwa wanakuja nayo juu naona hajatoka,
Na
wametupata huko kwa nyumba.
inakuja imebebwa aje? Imebebwa kwa foil paper, kwa karatasi ya kawaida, wameibeba aje?
Ilikuwa imerapiwa na foil.
Choma ama chemsha?
Ilikuwa imekaangwa.
Vitunguu
Like kama kufuraiwa.
na tumafuta.
Eh,
Ni nyama ya kawaida inakaa red ama inakaa
like ilikuwa inakaa tu vibaya. Like sijai kula kama hiyo. But nikiwauliza juu niliwauliza nikawaambia mimi sijai kula nyama inakaa hivi.
wakati mkiwa na marafiki wake?
Wakaniambia hapana, wewe hujai kula nyama ya ngamia. Nje sasa sijai kula nyama ya ngamia, sijai kula nyama ya kiboko. Sasa hiyo ndio ilikuwa excuse yao.
Aha, nayo ilikuwa ina taste aje?
Hii ilikuwa ina taste vibaya. Haikuwa ina taste kama za kawaida.
Lakini wao wanakula na ugali.
Ya, wao wanakula vizuri sana. Ah, ilikuwa mingi, tulikuwa tunakula hivyo plain. Juu sasa ni mingi.
Kama ni mbaya, kama ilikuwa ina taste vibaya, wewe mbona ulikuwa unakula?
Ni nyama, ni nyama tutakula. Walikuwa wananiforce. Lazima ningekula.
Aha.
Mm.
Alright, so wakati huu umekuja umepata kitu kama kidole ya mtu, ukamuuliza hii ni nini,
Mhm. Mm. Ndo nikaona amekasirika. Na venye nilimwambia sikuli, akakasirika kabisa. Akaniambia sasa unakataa kukula na umeishi kukula. Nikamwambia hapana, mi sikuli, si ni kidole ya mtu. Ndo akaona nimerealize hiyo ilikuwa kidole ya mtu. Akaniambia mi sitaki kujua, lazima ukule juu umeishi kukula, si ati ni saa hii umeanza. He, ndo nikastuka nikajua kwani nilikuwa nakula nyama za watu na sikuwa najua. Na si walikuwa wamenidanganya zilikuwa za ngamia.
na anakuambia ni nyama ya mtu,
Mi ndo sasa ndo nikajiuliza.
unajijajia.
Ndo nikajiuliza mwenyewe kwani nimeishi kukula nyama za watu na walikuwa wananidanganya ni ya ngamia juu sijai kula ya ngamia.
Mm-hmm.
Yeah, ndo akakasirika akaniambia lazima nikule. Si ati akaniambia juu huwa ana provide everything, lazima naye nifanye kenye yeye anataka. Na juu mimi nilikuwa desperate, sikuwa na anything na sikuwa na option. Ikabidi nimefanya. Na tulikuwa tumekaa naye for some days. Nikamwambia ni sawa. Nikakula, yeye akaenda. But venye alienda nikafikiria kutoroka, but nikasema sana natoroka nitaenda wapi? Sana nikienda kwenye niliacha kwa aunti yangu ndaenda nianze zero, ndaenda nianze kuhustle. Nikasema hapana, wacha nikae. Akikuja tutaongea hii maneno vizuri, aniambie vizuri. Hiyo siku akirudi ndo akakuja akaniambia, alikuja jioni. Alikuja kitu 6, akaniambia kuna mahali nataka tuende. Nikamwambia tunaenda wapi usiku? Akaniambia tunaenda lakini tunarudi. Nikamwambia ni sawa. But venye nilikuwa nataka nirudishe ile story ya ile nyama, alikuwa anakataa. Hakuwa anataka nimuulize any question ya hiyo nyama. Nikasema ni sawa, maybe siku moja nitamuuliza na maybe atanijibu.
Aniambie ni nini ina happen. Ndo akakujaga akaniambia nijitayarishe, kuna mahali anataka tuende. Nikamwambia tuende but tunarudi. But by that time nilikuwa nishamwelezea condition zangu na nilikuwa nishapata ball yake. Yeah.
We, okay.
Nilikuwa nishamwambia kila kitu. But tena nilikuwa na ball yake. Then akaniambia nijitayarishe na mimi nikajipanga panga na yeye tukatoka. Kutoka kumbe kwa gate wale marafiki wake walikuwa wanatungojea kwa gate, kumbe walikuja. Walikuanga na gari kubwa ya black. Akaniambia tunaenda na hii gari, hata marafiki wangu ndo wanatubeba. Kamwambia sawa. Si tukapanda gari, ilikuwa almost 6:30 jioni. Sasa ndo giza ilikuwa inaingia, tuka travel tuka travel, giza ikaingia, tuka travel tukaingia kama ni kwa kichaka. Tuka travel almost 3 hours. Ndo nilikuwa namuuliza tukiwa kwa kwani ni wapi tunaenda na hatufiki, haturudi, kwani ni wapi tunaenda?
Na kwa gari mnaongea nini? Wanasema nini mkiwa kwa gari?
Kwa gari wako wanaongea anything. Ni mimi tu nilikuwa naongea na yeye juu nilikuwa namuuliza aje, kwani kwenye tunaenda hatufiki? Na tena kwani tunaenda wapi? Na hadi giza ishaingia, kushakuwa usiku na tumetravel mbali mahali hakuna hadi stima, hakuna mwangaza yoyote.
Yes.
Tushaingia kwa kichaka, sasa ni kwenda kwenda kwenda. Hey, akaniambia usijali, ni kufika tunafika, but akani promise tunarudi, tunarudi. Sasa mimi nikatulia, nikasikia ka tunarudi ni sawa. Ndo tulifika kwa place fulani, kulikuwa na nyumba kubwa, na hii nyumba ilikuwa na watu, ni kama kulikuwa na sherehe. Saa venye tulifika tukaingia kwa hiyo nyumba, mi nilikuwa nimechoka, nikamwambia mi juu nasikia nimechoka, nipeleke mahali nitakaa nipumzike. But hao watu tulikutanga huku kwa hii nyumba walikuwa wamevaa nguo za black, red na white. Hakuna mtu alikuwa amevaa nguo zingine. But wao kwa gari walikuwa wamevaa za black pekee. But mimi sikuambiwa nivae yoyote, mi nilivaa tu yenye tu nilitaka. Sikuambiwa naweza vaa any, naweza vaa nguo specific. Ndo akanipeleka mahali nafaa mahali nitaenda kupumzika. Na yeye akaendaga saa kuwa join. Saa venye alienda, mi nikasikia nataka kwenda haja. Ndo nikatoka, venye nilitoka kwa hiyo room ya hiyo nyumba, nikapatana na msichana, ndo nikamuulizaga naweza enda wapi. Akaniambia hata ni wewe nilikuwa nimengojea hapa utoke, juu kuna tunataka kukuambia. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia kama unajipenda, wewe ufuate kenye nitakuambia, wewe unisikize na ufanye saizi saizi. Nikamwambia ni nini tena? Akaniambia unaona hii barabara, akanionyesha barabara ingine, ilikuwa ka barabara kadogo ka footpath yenye nafaa kupitia na niende kabisa. Akaniambia upitie hii barabara, usiangalie nyuma na uende na uende kabisa. Nikamuuliza kwani ni nini mbaya? Akaniambia hapana, sina time ya kuexplain, we enda. Mi juu venye niliingia kwa hiyo building, kwa hiyo nyumba, nikaona venye kunakaa, bado nikastuka. Nikaguess ni kama kuna kitu mbaya inataka kuhappen. We, venye still walikuwa wamevaa, nikaona hapana, huku hapana. Ndo nikafuata venye huyo msichana aliniambia. Bado pia yeye alikuwa amevaa kama wao. Nikaenda, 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 nikaenda. Sasa ni usiku kabisa, kuna giza. Nishatupa hadi viatu, nishaziacha, sina. Nikaenda, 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 nimechoka, nilikuwa naenda nikiangukaga. Ndo kukakuwa asubuhi. Unajua sasa kulikuwa mbali. Juu tukiwa na gari tu travel almost 3 hours. Sasa unaona niko natembea miguu. Nilikuwa nimechoka. Ndo kukakuwa asubuhi. Ndo nikaanza kuona mwangaza, ishaanza kuingia. Juu hadi simu niliacha huko. Nikaona he, enyewe ni saa kushaanza kukua asubuhi, at least naona mwangaza. But nikiangalia nyuma naona nimetoka mahali mbali sana. Ndo nilienda nikaenda nikapata nimetokelezea mahali kwa barabara ya lami, mahali gari zinaenda. Ndo nikasemaga at least hapa mtu anaweza kuja anisaidie, at least anifikishe kwenye juu hata sikuwa najua niko wapi. Ndo nilifika kwa hiyo barabara nikaanguka juu nilikuwa nimechoka. Venye nilicollapse. Sasa gari yenye ilikuwa inakuja ilikuwa na mzee fulani, Akakuja akasimamisha gari, akashindwa kakasichana kwa nini kameanguka na kwa nini na kametokelezea kwa kichaka, kamekuja kakiwa kameanguka. Ndo akakuja akaniuliza ni nini mbaya, mimi sikuwa naweza kuexplain juu nilikuwa nimechoka, nilikuwa na panic, nasema nilikuwa hadi nasema hao watu wananifuata. Ndo nikamwambia we nifikishe mahali fulani, nikamwambia nikamwelezea kwenye nakaa sasa kwa anti yangu, unifikishe huko nitakuelezea tukishafika. Ndo akanibeba akanifikishaga huko kwa anti yangu, ndo nikaenda hata sikuwa na key, tukavunja kufuri na nikaingia. At least nilikuwa nimepumzika, nikamwelezea ni nini imehappen, akaniambia pole, then akaniambia ataniprovidea at least chakula for some days, at least nikuwe nime catch up, at least nikuwe nimepata nguvu ya kwenda kutafuta huyu mwenye amenibeba na gari.
Huyu jamaa. Amekubeba.
Yeah.
Na huku ni kwa anti yako.
Eh, sasa tusharudi kwa anti yangu.
Okay.
Yeah.
Hamkumpata?
Bado hajairudi.
Okay.
Aya, sasa ndo nikakaa huyu kijana juu alikuwa ashajua, alikuwa asha realize nimepotea juu alinikosa, hakuwa anataka stori zangu, hata vitu zangu kwake sikuendeaga juu hata sijai muona, hajai hata nipigia simu, hatujai onana, hatujai ongea.
Na alisa hiyo uko na mimba yake.
E, na sasa niko na mimba yake. Sasa after hapo mi nikaanza maisha, nikaanza kustruggle, nikaanza kutafuta, kuamka naenda natafuta kazi, naenda na nikiamka naenda natafuta kazi, napata hata kama ni kibarua ya kufua na kukata mboga kwa kibanda, nafanya, napata pesa at least ya chakula na save kidogo. Sasa ndo sikuwa stable vile, ndo ikafika time ya kupata mtoto, sikuwa hata na pesa ya kulipa hospitali, but mwenye nyumba alikuwa rafiki yangu, mwenye hii nyumba ni rafiki yangu sana, alikuwa ananielewa juu nilikuwa na deni yake, sikuwa nimemlipa for 3 months. Sasa alikuwa ananielewa na alikuwa anaelewa condition yangu. Sasa singeweza kwenda kufanya kutafuta kazi na nilikuwa mjamzito. Sasa alikuwa ananiambia, we Vero, juu unajua unakuwa hardworking, najua pesa yangu utanilipa. Juu alikuwa anapika kwake ananiletea, like alikuwa ananiangalia kama mtoto wake. Kwake akipika alikuwa ananiletea. Hata kwenda kupata mtoto ni yeye alitafuta pesa ya kulipa. Ndo akanitoa hospitali akanileta kwa nyumba.